Haya ndio mambo ya ndondi hayo. Ukiwa pale ukiwa kwenye ndondi kwa kweli lazima uwe makini kweli kweli, lolote linaweza likatokea. Timu ya mpira wa miguu ya shirika la utangazaji Tanzania ya TBC Warriors leo hii imefungwa kwa tabu sana mabao 8-3 na timu ya chuo cha IFM kwenye mchezo wa kirafiki baina ya timu hizo, mchezo ukipigwa katika viwanja vya Leaders. Kiongozi wa timu hiyo ya TBC Warriors Enoch Bwigane ameiambia TBC kuwa wamefungwa kwenye mchezo huo kutokana na kukosekana kwa nyota wake muhimu, huku uwanja ukiwa ni sehemu ya kikwazo kwa TBC kupachika mabao.
Bendera ya TBC salama, tumefunga mabao hayo kwa tabu sana 8-3. Tunawapongeza wapinzani wetu, wamekuwa na timu nzuri imara, na kwa kuonyesha kwamba ushirikiano wa michezo wamekubali kwamba tutarudiana katika wakati ambao tutapanga hapo baadaye. Sasa tutakaporudiana, tunawaambia tutakuja tuwe tumekamilika kwa kweli, na wajiandae, uwanja uwe mzuri, sio uwanja wa kuungaunga ambao uwanja umejaa maji, na tuna uhakika tutawafunga katika mechi ya marejeano tukiwa tumekamilika, nao pia wakiwa wamekamilika.
Mimi nimefurahi kuona kwamba taasisi kubwa kama TBC na watu ambao wanaupenda mchezo wa mpira wamecheza, tumefurahi na tumeenjoy kwamba hata hivyo tumeleta udugu, ina maana siku nyingine TBC ishakuwa familia yetu.
Jamaa waleta young boys sana kama Serengeti Boys, alafu ukizingatia wengine umri ushakwenda, mtu kama Enoch Mbwigane wewe nafikiri kitambi kile atacheza vipi? Dakika 90 minutes, alafu ulikuwa tuna sabu.
TBC kwanza nisemee wako vizuri, sema tu kuna makosa madogo madogo, lakini kwa ujumla wako vizuri. Sema tu kwa sababu labda ni staff na nini, hawafanyi mazoezi ya mara kwa mara, lakini wana experience ya mpira.
Mchezo huo ulikuwa ni sehemu ya maandalizi kwa timu ya TBC Warriors ambayo inajiandaa na mashindano ya mashirika ya umma nchini yatakayofanyika baadaye mwaka huu. Na Emmanuel Filipo wa Dar es Salaam amejinyakulia shilingi milioni 10 baada ya kujishindia bahati nasibu ya Biko iliyochezeshwa jijini Dar es Salaam. Mwakilishi kutoka bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania Abdul Humud Hussein amesema bodi